Mikoa ya Lindi na Mtwara wamelalamikia upatikanaji wa dawa licha ya kujiunga katika mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa ajili ya kutibiwa bure na kupatiwa dawa kwenye hospitali na vituo vya afya, hali inayowakatisha tamaa ya kujiunga katika mfuko huo. Hamasa ya kujiunga na mfuko wa bima ya afya kwa mikoa ya kusini imekuwa ni ndogo kwa madai kuwa wananchi wengi hawana elimu ya kutosha kuhusu manufaa ya kujiunga na mfuko huo. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Ongezeko la idadi ya wananchi kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya ndilo linalopelekea upatikanaji wa dawa kwa wingi katika hospitali, zahanati pamoja na vituo mbalimbali vya afya. Hivyo idadi ya wanachama inapokuwa ndogo, upatikanaji wa dawa pia unakuwa hafifu. Baadhi ya wananchi wanalalamikia tatizo la elimu kushindwa kuwafikia mapema, lakini pia upatikanaji wa dawa pindi wanapofika mahospitalini umekuwa changamoto ya muda mrefu sasa, licha ya kuwa wamejiunga na mfuko huo.
Tukishafika maeneo ya zahanati, tukifika pale tunanyanyasika. Una bima yako ya afya na ile umeshaitoa. Ukifika pale uambii chochote, anambia sikiliza, sikia pembeni, anahitajika mtu mwenye pesa yake. Kwa hiyo tuko na haina maana yoyote.
Unaweza ukachukua cheti cha bima cha afya, halafu ukienda kule zahanati mara nyingi sana unaambiwa kama dawa zimeisha. Sasa ukirudi na lile wakati huo umeshajiunga, lile unaliona kama tatizo. Bora utoe tu hela 2000 ukatibiwe urudi.
Na tulikuwa tunalalamikia asilimia nyingi za zahanati zetu kwamba tuna upungufu wa dawa. Tumepata changamoto ya kufahamu upungufu wa dawa kutokana na sisi wananchi hatujajiunga katika huduma ya afya. Kwa sababu nilichokifahamu, tukijiunga katika huduma ya afya, zile pesa tunazotoa ndizo inaenda kwenye kupata dawa kuletwa katika zahanati zetu.
Nao mameneja wa bima ya afya wanasema kila mwananchi aliyejiunga katika mfuko wa huduma ya bima ya afya anapaswa kufuatilia matumizi sahihi ya dawa kupitia kamati za afya ambazo zipo chini ya madiwani ambao ndio wenye viti wa kamati hizo.
Ili udai haki lazima utimize wajibu. Jiunge na mfuko wa afya ya jamii. Ukiwa ndani ni rahisi kuleta mabadiliko. Ukikaa pembeni unasema tu kwamba siingii kwa sababu kuna tatizo hili, hutaleta mabadiliko. Changia, baada ya hapo fuatilia ile pesa, kuhakikisha kweli inafanya kazi yake. Na wanaweza wakayafanya hayo kupitia kamati za afya, kwa sababu hizi pesa zinachangiwa katika ngazi ya vituo. Vituo vina kamati za afya ambazo waheshimiwa madiwani ambao ni wanawakilisha wananchi ndio wenye viti wa halmashauri wa vikao hivi. Kupitia vikao hivyo wanaweza wakaleta mabadiliko. Wasiogope, wachangie, alafu baada ya hapo wafuatilie kuhakikisha wanapata kile wanachostahili.
Changamoto zipo na kubwa zaidi ni zile za ukosefu wa dawa hususan katika vituo vya serikali, lakini na sisi kama mfuko hatuwezi kuziacha wanachama waendelee kulalamika. Kitu ambacho tunakifanya ni kuendelea kusajili maduka ya madawa ili watu wakikosa madawa katika vituo vilivyosajiliwa na mfuko, basi waweze kwenda kwenye maduka yale ambayo yamesajiliwa na mfuko na waweze kwenda kupata huduma huko.
Na wito wa mfuko ni kwamba asilimia 67 ya mapato ambayo yanapatikana kwenye zahanati, kwenye hospitali ya mkoa itumike kwenye dawa. Utumikaji wa asilimia hii kwenye dawa utapelekea maboresho ya huduma za dawa. Maboresho ya huduma za dawa yakipatikana ni maboresho ya wanachama wa mfuko wa afya ya jamii kujiunga kwa wingi, ambao kujiunga kwao kutapelekea upatikanaji wa dawa.
Moja ya mkoa unaoongoza kwa kuandikisha wanachama wengi katika mfuko wa taifa wa bima ya afya ni mkoa wa Singida, ambapo wananchi walio wengi wanahamasishwa kufuga kuku na baadaye kuuza kuku mmoja na kutumia fedha hiyo kwa ajili ya kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa shilingi 10,000 na kuruhusiwa kutibiwa watu wanne kwa mwaka. Joseph Mpangala, Star TV.